Welcome back to GoodMorningKenya. This is Entertainment Thursday, and of course, we have nothing but the best interviews and exclusives. That was a new one by a very, very, very talented young man. Can I call him a young man? He'll let us know. He goes by the name Jerry Ogallo. Karibu kwa studio.
Nashukuru, nashukuru. Thanks for having me, manze. It's a blessing to be here always.
Fun fact, watu wajue as they enjoy their coffee back at home. We go way back.
Way, way back.
Way, way back.
Way back kama 20 18, hapo.
Seven, 17, 18 there. That's when we met.
Manze.
We had a few discussions about music, your journey, but there are people who are watching you for the first time. If I were to ask, who is Jerry Ogallo? How would you describe Jerry Ogallo?
Jerry is a simple guy, singer, songwriter, artist, music director, video director. Yeah, ni na anaga mambo mingi na siongeangi sana. Kazi ndio inaongea.
Jerry Ogallo hapendi story mob.
Hapendi, sinaga mambo mob ya kusema. Yeah.
What actually is more interesting in terms of the many titles in your umesema ni the songwriter part. People don't actually know the number of songs you've written for a lot of people, gospel, secular. Can you give us just a mention or two?
Wacha tuanzie way back then. Kuna Yanini Alicios Khaligraph, kuna Ningali Mimi Vera Sidika, kuna Neema Yako Daddy Owen. List is endless. Kuna ma upcoming pia wako kadhaa kwa hiyo list. So yeah, mi nacheza pande zote, but ngoma nimeandika ni mob sana.
Songwriting, me, I find it like it's the most interesting part of the production process. And I na feel ni kama songwriters are going to enough credit.
True in Kenya.
Because it's not just about beat.
No, in Kenya.
In Kenya? Why do you say that?
In Kenya. Because you know Sia did nini hii ngoma Sia alihit nayo. Sio song mpaka walikumpatia Rihanna, Rihanna haku come through. Sia, before she was an artist, she was a songwriter. Okay, being a songwriter is already being an artist, but unasema yani growth.
In terms of the fame and the fortune.
Tarrus Riley, Tarrus Riley. Okay, every great artist I know, before they were musicians in quotes, they were songwriters. Yeah, it's a learning process and it's the best part of music kwa mimi because you get to express yourself, you get to give what you have.
Now, there are many aspects that I want us to talk about in terms of being an artist. But the songwriting part, since we're there, there's the issue of content in Kenya. Let's talk about the industry saizi. Kuna watu wanasema it's all about having good beats and saying something provocative na utahit. It's not about opening up and telling a story anymore.
Nakataa. Nakataa.
Unakataa?
Nakataa. Just 'cause DJs wanapenda vibe ya gengetone na gengetone ni kapuka, na mtu wangu, acha nikwambie kwanza, the whole of Africa wote wana ride on kapuka na inatoka mpaka way back to benga. So beats ni good vibes, lakini kuongea ni what you choose. So kama mnapenda tabia mbaya, hiyo ni up to you. Sisi ni kioo cha jamii.
So do you feel like it's the artistry of it all?
Msanii ni kioo cha jamii, bro.
Ngoja. So unasema hiyo hiyo ni kioo hiyo.
Hiyo ni nyinyi, hiyo ni kitu nyinyi mnapenda.
What do you
Na it has nothing to do with us artists. Si kuna sisi wenye tunafanya gospel, tunafanya good music. But hiyo ingine yenye ina trend, sisi tunawatuma muangalie, ni nyinyi mnataka kuangalia. So that's what you like looking at. That's what you see when you
Well, one would argue, former CEO Dr. Ezekiel alikuwa anasema that the artists should provide the content, not provide content with regard to what is popular and in the market at the time.
The content is out there. The content is out there. But what ni nini hiyo inakuvutia wewe, you as a consumer? Siku hizi kuna YouTube, hata wachana mambo na TV na nini, kuna YouTube, kuna yani kuna social media and all that, si ndio? So wewe unaangalia kitu wewe inakuinterest. So what interests you? What do you like? So wacheni kulaumu wasanii. Yeah, wasanii wa Kenya kuna kina mimi hapa tunafanya ile kitu, unaona? Na kuna wale wanafanya pia hiyo so ni focus yako iko wapi? Ni nini hiyo inakubamba? So blame yourselves kwa sababu nyinyi ndio mnaenda kuangalia hiyo.
So us as the consumer.
Yeah, because it's what you're consuming. Yeah, we don't force you.
Let me ask you this then. I feel like, okay, recently you signed a new agreement with VDJ Jones.
Jones. Yeah.
And of course, he's well known for his promotion of Gengetone.
Gengetone. Yeah.
Is your stand on this because of the new affiliation?
I'm a musician. Napenda nikiona progress kwa music industry ya Kenya, but haimaanishi mimi ati ni fan wa Gengetone. By the way, mimi huko si hate, no, but it's not my cup of tea. Sawa. The reason I signed with Jones is because akona numbers. Akona numbers. I've been working alone, I've worked with other people before, so simneed ati kufanya mziki ama kufanya video, no. I need the fan base, yes. Collaboration si lazima iko kwa studio. Inaweza kuwa pia kikazi hivyo. Yeye ananifikisha, yeah, so yeye ananifikisha kwa watu wake.
In terms of marketing, promotion, strategy.
Mi pia pande yangu nina grow. It's that simple. Collaboration haimaanishi ati mlifanya tu ngoma wawili ama ni lazima ikuwe mziki. It can be inaweza kuwa pia kwa ofisi.
Many aspects of the music industry and the business itself. With regard to that, we were having another discussion before we start the interview with regard to wasanii wa Kenya na what they're going through at the moment.
The interview.
Perhaps the lack of appreciation, let me put it that way, from the Kenyan fans. What can we say about this? As an artist yourself, you've been in the industry for quite a minute. So wewe unaweza sema aje?
10 years. 10 years.
10 years in the industry.
10 years, msee, si mchezo.
You've put in your 10,000 hours in terms of in the background, the spotlight.
Nilisha clear hiyo time.
So what would you say about the industry itself? Kenyans appreciating their artists or tumewacha mahali? In limbo?
Number one, I won't point fingers. People are people. Na Kenyan being sijui niseme industrial hub ama niseme yani cultural hub ama whatever Kenya is. Sisi we take in a lot, unaona? So tuko na ile mentality ya jirani ni better kushinda yetu. Na si blame anyone, hiyo ndio venye tuko. Sisi ni wale watoto baba yako atakuletea leo sweet ama sukari ama kitu, lakini utasema nini? Baba ya nani aliletea nani ice cream? Baba yako anaweza afford hiyo ice cream, ni venye yeye leo alikuletea hiyo, but we don't appreciate what we have. We don't. Tuna behave kama watoto ama kama mademu. Mademu wanapendaga vitu foreign ama vitu talented.
Well, I won't go so fast to say that.
No, si wait, nakwambia hii ni fact. Tuna behave kama mademu. Kenya sisi tunakuaga, we like foreign, we like nini vitu zenye hatuwezi get, unaona? Lakini what you have, unasahau hiyo kenye wewe uko nayo, kuna mtu pia hawezi get mahali.
But who's to blame for this situation?
No one. It's us, it's how we've been raised, it's how even ndo tuko.
But you, okay, I grew up in enzi za kina Isa, akina Nameless, who you did a collabo with, by the way, really dope song.
Nashukuru.
All these big brothers in music, akina Redsan, who was signed to Sony at some point. But what happened?
Life happened. Nasema life happened. Na ni cycle, na shida yetu ni we are too diverse for our own good. That's the problem with Kenya. We are too diverse for our own good.
Diverse with our music or our tastes?
Everything, kila kitu. We are too diverse for our own good. Mpaka tunasahau yetu.
But okay, What's the solution? When I think about it, I always think about it in terms of, okay, wasanii wengi, and not all of them, a percentage always say, "Ah, media haichezi ngoma zetu." But the truth is, like for instance, KBC, we advocate playing local content.
It has nothing to do with the media.
A big percentage of our content is local content.
Mimi mpaka mmecheza ngoma, mimi mpaka mmecheza ngoma zangu zenye sijawahi expect mcheze.
So it's not about the media.
So it's not about you, it's about the consumers.
So the consumers.
Na kila mtu ni consumer, including you. You are a consumer. Lakini utakaa uniambie, "Maze, album ya J. Cole mpya ni kali." Saa hiyo tuko na, wacha hata niseme Nyash. Sijui nitaje msanii hata mjui. Yani tuko na upcoming fulani huko anaitwa Mistari Taylor. Anapiga mistari yani design nyingine, lakini wewe Na unaona, but mimi nakaa naye daily, so you kila mtu as a person, tunafaa tui take it at heart.
Lakini hakuna mtu anamtambua.
Sisi wenyewe tuichukue ni kama jukumu yetu, kwa sababu acha nikwambie, mpende msipende, Kesho mtoto wako atakuwa msanii, bro, upende usipende. Kama si wewe, mtoto wa mtu mwingine, hata mtoto wa president kesho atakuwa nini? Atakuwa msanii. Tuone atampeleka wapi, ama atakashifu aseme usanii ni kazi ya haina pesa, hii ni kazi yani in fact kwa nini ya Kenya, mtu wangu, usanii, being an artist ni inaitwagaje kitu yake? I'm sorry, nimesahau hii word. Ni haileti do. So hata huwezi enda kuchukua loan na usanii. You can't even get a loan as an artist.
Do you feel like, okay, that's the promoters who are supposed to be paying the artists, kuna the event organizers. Do you feel like they're not viewing our wasanii like, they're taking it, the approach is not like, this is a business, it's the music business.
Yeah, no, no.
They're not, Do you feel like it's the artists who are not approaching it that way?
Wasanii wa Kenya.
Wasanii wa Kenya?
No, promoters wanaona wasanii wa Kenya juu consumers wa Kenya hawaichukulii.
Hawaichukulii seriously.
Yani unaonaga tumeichukua ni kama tu acha nilete mtaani. Hivi ndo tumechukua, huyu ni jirani wangu.
Tufanye hivi.
Ah, huyu anakuwaga hapa akifanyanga hii kitu. Si wacha nichukue hapa Diamond. Ule si anakuwaga huko na watu wao wamemtambua. Yet nilikuwa na Aba, mtu wangu, 2019, Aba akikuwa huku na Maua Sama. Aba aliniambia kitu moja, the only reason tunasikia Otile ni juu nyinyi mnamsikia. Mnamsikia. Yeah. So the only way sisi tunaweza penya huko nje ni kama nyinyi mmeanza kutusikia. You have to start promoting us so these guys can see us. Kuna time
Nataka to move from hii conversation ya content, but before to move, let me pose this. Okay, unasema ni the consumers, kina sisi wale tunapenda music.
Including mimi ni consumer.
But kuna say ile percentage, tujibu hii before we move on from that, in terms of the content, umesema it's not the lyrics. Kuna wale wanasema it's the quality.
Yeah, hizo ziko, kuna variety. Kuna variety. Ngoja nikwambie, msiseme Kenya kuna content, kuna variety. Right now unaweza kutajia ngoma hata 10 zenye hujasikia na ni wasanii wa Kenya na zimetoka na ziko YouTube. Content iko, but it's ni Kenya nyinyi mna subscribe to. It's what we subscribe to. Unaona, we like controversial things, we like comedy. Yani imeacha kuwa music, imekuwa entertainment. Na tukirudi kwa entertainment, mi sina haki ya kujudge, because at the end if I can't entertain you, mtu wangu, I don't get paid, si ndio? Yeah, so tusiite music industry, tuite entertainment industry.
Eric Omondi juzi alikuwa anasema wasanii wa Kenya hawana showbiz, ndio maana hawafaulu.
Yeye si afanye showbiz na kuwa msanii, tutamwandikia mangoma afaulu basi. Nini?
So from your perspective as an artist, what's your understanding of his statement? Does it mean mnafaa kuwa na kiki mingi zaidi? Ama what is he saying? Because his thinking is 10% is your work.
He's just echoing me.
As an artist, it's the music you record, the music videos and all that. Then the 90% is the promotions.
Sasa ndo nakwambia anani echo. It's not music. Kenya si music anymore. It's entertainment. Showbiz ni nini? Entertainment. So yeye anaongelea entertainment. Kama ataenda avaa hizo thong zake huko kwa beach watu wamuone, hiyo ndio kitu mtaona, ndio kitu itawabamba. Lakini at the end, kumbuka yeye atakulia do saa hii, lakini the next generation hawatakulia anything from that. Lakini kumbuka mtoto wako siku moja atakuja kuwa msanii. Msanii sasa tukiongelea music, mtu wangu, music industry kama Kenya tunaenda wapi? Yeah. Pay attention to your singers, to your rappers, to nini. Gengetone nini, hizo ni entertainment na mimi niko sawa nayo. It's all yote tunaileta kwa entertainment, lakini still musically kama venye wakimbiaji, mtu wangu, kama ingekuwa hivyo siku ingekuwa na mtu anatembea kibala kwenda kwa Kipchoge, singekuwa basi anatembea badala kukimbia ndiye tu entertain. Lakini mbona ana put in work, mbona anakimbia? Kwa sababu anajua kuna legacy alikuwa anataka kuacha, si ndio? Hiyo ndio kitu sisi tunafanya. Au wengine wako zile za wacha tukeep wasee busy, wacha tukulie leo, lakini tuna build aje industry ya Kenya? Inafai kuwe, mtu wangu, majob hakuna, na semi majob ati hakuna ati vibaya, hakuna majob. Na tuna support self employment. Hii msanii mmoja anafaa andike watu kama 15 kazi, na huyo ni kama haja hit vizuri, unasikia? Akishika vizuri huwa anafaa andike watu karibu 25 kazi.
Tuangalie tu hata pande employment. Lakini Kenya venye tumechukua, mtu wa gengeton ana need drama wa nini? Ana need si cash gengeton, nasema tu tuongee tu kweli. I need hawa watu wote. Yes, ikiwa na DJ pale ashike mic, sema kula do yake ameenda. Na ndo maana Wakenya wataendeleaga kulipwa 100K, 2K, nini 200K. Lakini tukiichukua serious, mimi buda ukiniita show nakuja na band. Number 1 ndo nikuje show, sikia sauti yangu sasa ni juu ya homa. Tumaina soma ati ni kwa nini? Ndio nikuja nikuimbie mtu wangu lazima nipige zoezi miezi ngapi? 3.
Ndio sema nimekuja kuchapa show.
Hiyo ni mimi plus 5 other people. Haya, kuna wale watu wanafanya marketing, kuna video director, kuna producer, kuna music director. Yaani nikikutajia list tayari tu ndo mimi nifike kwako hivi mbele mtu wangu nikulete show. Hapo hapo ni watu karibu 10 wamefanya kazi. So siwezi chukua hiyo pesa. Unaona? Ndio maana mimi sipatagi shows kwa sababu mimi ndio nipatie do. Si mimi nakula. Kuna watu wananitegemea walipe rent, bro. So lazima niende hustle zangu hizi za mtaa nini nini nipatie do ndio nikuje nifanye kazi nayo watu. Na bado I do it for free ndio niget hizo shows. So mimi siwezi chukua 100K, siwezi. Juu sitaita ule mtu nimpatie 10K nimwambie buda ati na akona wasanii wengine na akona kazi zingine za kufanya na akona side hustle, unaona?
Na akona rent.
So wasanii wale wanoma Kenya hawapati shows kwa sababu hatuna, si ni valueless. Kwa sababu nikikwambia unipatie mita utasema wewe nani, hujulikani. Kuna mtu huko wa Gengeton anapata a million views. Wewe hata una million views. Yet mimi mtu wangu, mimi hiyo show nikufanyia, mimi nikuje nikuletee tu 200 people. Kila mtu alipe 5K, unaona? Ule wa Gengeton akikuja kwako utampatia watu tickets, watu watauza so mbili, so tatu, tao, unasikia? Mimi tiketi yangu haiwezi zaidi.
Hata nikuulize Jerry. How do we get there?
We have to believe in ourselves and in what we have.
The artists or the consumers Or everyone?
Everyone. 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 Inaanza na wewe, inaanza na mimi, inaanza na kila mtu. Ndio maana mimi mwenyewe nimechukua hiyo nini nikasema acha fanya hivi. Nataka mi December I'm doing 4 shows na nazifanya bure. Na zitani cost each, zitani cost 100K. Lakini mimi nazifanya bure. Nataka kuonyesha watu what they are missing.
Kuna wasanii kama Nyashinski for instance. Alichukua matters in his own hands, akafanya his own show, Shin City. Do you think that's the direction? Tuachane na the promoters, tuachane na the organizers, we just do our own thing.
Ako sawa, because we have to show you what we have for you to buy it. You have to know the value of a product before you can consume it, si ndio? Yeah, ako sawa. Ako sawa, lakini hata bado mimi nasema hiyo bado ni uongo. Ule bado pia yeye alipata sponsorships and what not, sawa? Kuna wasanii wanoma sana mtaa bro. Wengi.
And they're not getting recognition.
Yeah. So itabidi, mimi sisemi watu, itabidi yao including mimi nikikuwa mmoja wao. We have to do it. Lazima tuwaonyeshe what you're buying.
There's an interview coming up with Doreen Arangi, so you guys stay tuned for that after the interview with the talented Jerry Ogallo.
Ogallo.
And the tone of the interview will be more about mental health ya wasanii.
Batman Ogallo. Manze, it's something you guys have to talk about.
Unaona ni kama kuna vile tu wameachwa mahali.
Wasanii wameruka vichwa. Why do you think watu wanasemaga mtu wangu mpaka kule ule mtu alisemaga ile ngoma ilikuwa inaitwaje? Ule kulikuwa na msanii fulani wa kitambo. Ooh, Caesars. Mtu wangu Caesars kazi yake ni kushinda amelewa huko Mombasa huko nini, kazi yake ni kulewa juu hapo ndio usanii imefika. Unashindwa unaenda wapi, the frustrations the nini zina build up sana. Mi hata nilikuwa naona ati watu wanasema makarao wako na mental illness. Wewe uko na mental illness na unapata salary end month. Hapo unatupima mtu wangu, acha kutusumbua. Sisi tunategemea, sisi tunatoa do studio, tunatoa do tufanye video, tunalipa mavixen. Bado kuna maproducer wako huko nje tunakuwalipa ndio tuchezwe. Alafu bado hakuna mahali tunaenda mtu wangu. How do you think ina mess up na akili yetu?
So a lot needs to be done.
Kwa msanii si rahisi.
And I'm so happy that you came out. We had a conversation, however brief. I need you to come next time, Jerry. And I feel like, we need to have a promoter here to defend himself.
Any day.
Because we've been talking about promoters and organizers.
No, I'll be my own promoter.
We need someone to come.
Wacha nijipromote alafu tusikashifu mtu.
Sasa, Gotevi DJ Jones is doing a lot of good work in terms of, even signing you is, big up for that.
Sana.
Thank you so much for coming through. The new song inaitwaje?
Zion.
Zion. It's something different from what you're used to from Jerry Ogallo.
Yeah, watch out for another one.
I won't even spoil the surprise.
I'm an artist. The fact that I'm a songwriter, every day I'll keep on surprising you.
We expect that. Thank you for coming through. That was Jerry Ogallo. We'll be back after this.